Bora ili kukabiliana na janga la njaa kuanzia ngazi ya kaya hadi taifa kwa ujumla. Ninawapongeza wadau wote waliokuja kushiriki na kusherekea siku hii kwa kuonyesha bidhaa mbalimbali, na nimetembelea mabanda machache, lakini ningekuwa na muda ningetembelea yote. Nawapongeza wadau wote mlioshiriki kwa kuadhimisha siku hii. Hongera sana. Maadhimisho ya mwaka huu yamebeba kauli mbiu inayosema kesho njema inajengwa na lishe bora endelevu. Kauli mbiu hii inatutaka kila mmoja kujua kwamba swala la lishe bora ni muhimu kwa afya zetu, hasa kwa watoto wadogo chini ya miaka 5 na wazee. Kauli mbiu hii inatoa tafakari kwa kila mmoja wetu kuhakikisha tunakuwa na chakula cha kutosha na kuwa na utamaduni wa ulaji wa chakula chenye virutubishi vya kutosha kwa kila mtu na kwa wakati wote. Ndugu washiriki, kiujumla uzalishaji wa mazao ya chakula nchini unatosheleza mahitaji ya taifa na kuwepo kwa ziada ambayo tumekuwa tukiwauzia nchi zingine. Hali ya chakula mwaka huu ni nzuri kutokana na uzalishaji mzuri katika msimu wa mwaka 2019 2020. Tathmini iliyofanywa hivi karibuni ya msimu wa mwaka 2019 2020 inaonyesha kuwa uzalishaji wa mazao ya chakula unatarajia kufikia tani milioni 17,742,388, ambapo mahitaji ya chakula nchini ni tani 14,347,955. Kutokana na mahitaji hayo yakilinganishwa na uzalishaji, nchi inategemea kuwa na ziada ya tani milioni 3,511,620 za chakula, ambapo kati ya hizo tani milioni 1,322,020 ni mazao ya nafaka na tani milioni 2,072,413 ni mazao yasiyo ya nafaka. Aidha, mahitaji ya mahindi ni kiasi cha tani milioni 5,737,132 ikilinganishwa na uzalishaji nchini, ambapo inatarajiwa kuwa tutakuwa na ziada ya zaidi ya tani 651,314, ambayo ni mara mbili ya ziada iliyopatikana msimu wa mwaka 2018 2019. Kiwango hicho cha uzalishaji kimeiwezesha nchi kujitosheleza mahitaji yake ya chakula kwa kiwango cha utosherevu, yani self sufficient ratio, kwa asilimia 124. Nawapongeza wote, nawapongeza wakulima wa nchi hii kwa kazi kubwa ambao wameifanya katika kuhakikisha tunazalisha chakula cha kutosha na tunakuwa na ziada ya kutosha. Hongera sana wakulima wote katika mikoa yote hapa Tanzania. Ndugu washiriki, pamoja na kuwa nchi yetu imejaliwa kuwa na uwezo wa kuzalisha mazao mbalimbali ya chakula, bado hali ya lishe nchini si nzuri, japokuwa taarifa zinaonyesha kuna maendeleo mazuri katika kupunguza utapiamlo. Takwimu zinaonyesha kuwa udumavu umepungua kutoka asilimia 42 mwaka 2010 hadi asilimia 32 mwaka 2018. Aidha, ukondefu umepungua kutoka asilimia 3.8 mwaka 2014 hadi asilimia 3.5 mwaka 2018, ambapo ni chini ya kiwango cha malengo ya mkutano wa afya duniani, yani huu cha asilimia 5. Kwa hiyo nchi tunafanya vizuri, japo tunatakiwa tutokomeze kabisa swala la ukondefu. Pamoja na mafanikio hayo, bado idadi ya watoto wenye udumavu ni kubwa mno, zaidi ya milioni 3 nchi nzima wana ukondefu, hali ambayo haikubaliki kabisa. Aidha, bado tunakabiliwa na utapiamlo unaotokana na ukosefu au upungufu wa virutubishi mwilini, ambapo ni vitamini na madini kama vile madini ya chuma, madini ya joto yani iodine na zinki.
Ndugu washiriki, hali hii imesababishwa kwa kiasi kikubwa na jamii nyingi kutotambua umuhimu wa kula mlo kamili wenye mchanganyiko wa makundi mbalimbali ya vyakula ili kuwa na afya bora. Hali hiyo imedhihirishwa wazi kwamba takwimu zinaonyesha kuwa mikoa inayozalisha chakula kwa wingi ndiyo yenye viwango vikubwa vya udumavu kwa watoto. Kwa mfano, mkoa wa Njombe una udumavu wa asilimia 53.6, wakati uzalishaji ni tani zaidi ya 446,491. Kiwango cha utoshelevu ni asilimia 194. Rukwa ambao ni mkoa wa pili kwa uzalishaji wa chakula duniani hapa Tanzania, sio duniani, kwa mkoa kwa hapa nchini, maana mkoa wa kwanza kwa uzalishaji wa chakula ni mkoa wa Ruvuma, mkoa wa pili ni Rukwa na mkoa wa tatu ni Songwe. Lakini sasa ukiangalia hali ya udumavu hapa nchini kwenye upande wa Rukwa bado hali sio nzuri. Rukwa udumavu ni asilimia 47.9 ukilinganisha na uzalishaji ambao ni tani 943,000, wakati kiwango cha utoshelevu cha Rukwa ni asilimia 230. Lakini ukichukua mkoa kama wa Iringa asilimia 47.1, wakati uzalishaji ni tani 470,750. Kiwango cha utoshelevu kwa mkoa wa Iringa ni asilimia 161. Ukichukua mkoa unaotoka mimi, mkoa wa Songwe, kiwango cha udumavu ni asilimia 43.3, wakati uzalishaji wa chakula ni tani 805,545 na utoshelevu wa chakula ni asilimia 210. Ukichukua mkoa wa Kigoma udumavu ni asilimia 42.3, wakati uzalishaji wao ni mkubwa sana kiasi cha kufikia tani 1,158,254. Kiwango cha utoshelevu cha mkoa wa Kigoma ni asilimia 165. Sasa mkoa unaoongoza kwa uzalishaji wa chakula hapa nchini ambao ni Ruvuma, una udumavu wa asilimia 41.0, wakati uzalishaji wa chakula hapa nchini kwa mkoa wa Ruvuma ni tani 1,251,511 na kiwango cha utoshelevu ni asilimia 237. Hivyo basi mikoa mingi ambayo inaongoza kwa uzalishaji lakini ulaji wao sio mzuri na wengi ndio wana udumavu mkubwa ukilinganisha na uzalishaji. Hivyo kuna kila sababu ya kubadilisha tabia na kutoa elimu ya kutosha ili wale wanaozalisha zaidi waweze kula vizuri, waweze kupata chakula bora na afya zao ziweze kuimarika. Hapo ndio tutakuwa tumefanya kazi nzuri na ile ambayo kwa kweli inahitajika. Mikoa ya viwango vya chini zaidi ya udumavu ni mkoa wa Kilimanjaro ambao tuna udumavu wa asilimia wa 20.0. Lakini pia kuna mkoa wa Dar es Salaam ambao ni asilimia 20.1, mkoa wa Mjini Magharibi ambao ni 20.4 na mkoa wa Kusini Pemba ni asilimia 20.8. Hiyo ndio mikoa ambayo inafanya vizuri kwenye upande wa udumavu. Ndugu washiriki, ulaji wa vyakula mbalimbali huongeza wigo wa kupata virutubishi mbalimbali kutoka kwenye vyakula, kwa kuwa hakuna chakula kimoja kinachojitosheleza kwa kuwa na virutubishi tosherevu vyote muhimu. Kitaifa, ulaji wa vyakula mbalimbali ni asilimia 35.1, wakati mkoa wa Njombe ni asilimia 23.9. Hii inaashiria kuwa kwa pande zote mbili, kitaifa na kimkoa, ulaji wa vyakula mbalimbali bado ni tatizo kubwa, kwani ni chini ya asilimia 50 ya kiwango kinachokubalika kimataifa. Ndugu washiriki, sekta ya uvuvi inachangia asilimia 30 ya protini inayotokana na wanyama. Uzalishaji na uvunaji wa samaki kutoka maji ya asili umeongezeka kutoka tani 362,645 mwaka 2015 2016 hadi tani 497,567 kwa mwaka 2019 2020. Wastani wa ulaji wa samaki Kwa nchi ni kilo 8.5 kama katibu mkuu alivyoeleza pale awali, ikilinganishwa na kilo 20.3 kwa mtu mmoja kwa mwaka zinazoshauriwa na Shirika la Chakula na Shirika la Kilimo na Chakula la Umoja wa Mataifa, yani FAO. Sekta ya mivuvi na uvuvi inachangia ukuaji wa uchumi wa nchi kupitia lishe bora, ambapo inawezesha kushiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji na kukuza pato la taifa. Katika kipindi cha mwaka 2019 2020, uzalishaji wa maziwa umefikia lita milioni 3 ukilinganisha na lita bilioni 3 ukilinganisha na lita bilioni 2.7 zilizozalishwa katika kipindi cha mwaka 2018 2019. Pia uzalishaji wa zao la nyama umeongezeka na kufikia tani 701,679.1 katika kipindi cha mwaka 2019 2020, tofauti na tani 690,629 zilizozalishwa mwaka 2018 2019. Na hapa kwa kweli nichukue fursa hii kuipongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Pamoja na ongezeko hilo, bado ulaji wa nyama na maziwa nchini sio wa kuridhisha. Wastani wa kiwango cha unywaji wa maziwa ni lita 52 ikilinganishwa na lita 200 zinazoshauriwa na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani, yani FAO, kwa mtu kwa mwaka. Aidha, ulaji wa nyama ni wastani wa kilo 15 ambapo ni chini ya kilo 50 zinazoshauriwa na FAO kwa mwaka. Ulaji wa mayai ni wastani wa mayai 106 kwa mtu kwa mwaka ikilinganishwa na mayai 300 yanayoshauriwa na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa, yani FAO, kwa mwaka. Hivyo niendelee kutoa rai kwa wananchi kuongeza unywaji wa maziwa na ulaji wa nyama, mayai na samaki ili tuweze kufikia viwango vinavyoshauriwa na Shirika la Kilimo na Chakula Duniani, yani FAO. Ndugu washiriki, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuhitimisha maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani, ambapo kauli yake mbiu kesho njema inajengwa na lishe bora endelevu. Kwa kuzingatia kauli mbiu hii na kwa kushirikisha wadau mbalimbali, serikali imedhamiria kutafuta changamoto za lishe na kuendelea kutekeleza mpango jumuifu wa kitaifa wa masuala ya lishe, yani National Multisectoral Nutrition Action Plan wa mwaka 2016 2017 hadi mwaka 2020 2021. Lakini pia na programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili ASDP2. Serikali pia kupitia Wizara ya Kilimo na wadau wa lishe nchini imeandaa mwongozo maalum kuhusu vyakula vinavyorutubishwa kibiolojia pamoja na guideline mbalimbali ambazo utazinduliwa kwenye maonesho haya ambayo tuliyazindua kwenye maonesho ya Nane Nane tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020 ambayo yalizinduliwa na makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, siku hii ya leo tutazindua mipango jumuifu mbalimbali yenye lengo la kuwaelimisha wataalamu na wananchi jinsi ya kuzalisha, kuhifadhi na kutumia mazao mbalimbali ili kuboresha lishe na kipato katika ngazi ya kaya na taifa kwa ujumla. Katika siku ya leo, miongozo itakayozinduliwa ni pamoja na kanuni na teknolojia bora za uzalishaji na usimamizi wa mazao ya pilipili hoho. Huo utakuwa mwongozo wa kwanza. Mboga za majani mwongozo wa pili, bamia mwongozo wa tatu, nyanya mwongozo wa nne, karoti mwongozo wa tano, kabichi mwongozo wa sita na saba, vitunguu utakuwa mwongozo wa saba. Lakini mwongozo wa nane ni usimamizi wa mazao yote ya mboga mboga na matunda. Lakini pia mwongozo mwingine utakaozinduliwa ni mwongozo wa kufundisha uzalishaji na usimamizi wa zao la mpunga ambao nao tutauzindua leo kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote, wadau mbalimbali, watumie miongozo hii kufikisha elimu kwa wananchi ili waweze kuhakikisha kwamba kwa kweli wananchi wanaelimishwa namna ya kukabiliana na hizi changamoto ambazo nimezitaja pale awali. Niwasihi sana wananchi wa Njombe na Watanzania kwa ujumla Kuhakikisha tunazingatia mlo kamili na ulaji bora kwa watoto, kwani watoto wakikosa lishe bora, hasa watoto chini ya miaka 5, wanaweza kukabiliwa na changamoto nyingi za kilishe kama vile utapiamlo, udumavu, uzito wa chini, kuwa na uwezo mdogo wa kuelewa darasani na kufanya maamuzi yasiyotakiwa. Tukiwa na watoto wengi wa aina hii katika mkoa wa Njombe na nchi kwa ujumla, tutakuwa katika hatari ya kutokuwa na kizazi cha kufikiri na kufanya maamuzi sahihi kwa maendeleo ya mkoa na taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, Serikali ya Awamu ya Tano chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika kipindi cha miaka 5 iliyopita imefanikiwa kuruhusu mazao ya chakula ikiwa ni pamoja na mahindi kuuzwa nje ya nchi. Na nimemsikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hapa amesema naomba mazao haya yaruhusiwe kwenda kuuzwa nje ya nchi. Na mimi nataka nikuhakikishie mwenyekiti, mazao haya tumeruhusu, yanauzwa nje ya nchi kwa mtu wa aina yoyote anayetaka kwenda kuuza popote pale, madam akiona pana soko anaruhusiwa kufanya hivyo, kwa sababu tunayo ziada ya kutosha, na ziada hii ni lazima tuiuze kwa wenzetu na hasa nchi jirani zile ambazo zitakuwa zinahitaji chakula, kwa sababu ni wenzetu ambao nao wanahitaji wapate chakula cha kutosha. Kwa hiyo mipaka iko wazi, ili madam anayetaka kuuza afuate taratibu, atapata vibali, na vibali hivyo vinatolewa kwa njia ya mtandao, viko wazi, kila mtu ana apply mwenyewe, unapata kibali, unauza mahali popote unapotaka. Kwa hiyo niwaombe wana Njombe wote wanaotaka kuuza nje ya nchi, soko liko wazi, waendelee kufanya hivyo ili waendelee kuzalisha zaidi na wapate fedha za kutosha. Ili kuboresha masoko ya mazao ya chakula hususan mahindi, serikali imefanikiwa kuanzisha utaratibu wa kutoa vibali mipakani kwa njia ya kielektroniki kama nilivyosema, ambapo waombaji wanapata huduma za vibali kwa kusafirisha mazao nje ya nchi bila kulazimika kwenda makao makuu ya Wizara ya Kilimo. Na huu ni utaratibu mzuri ambao tunafikiri umeondoa kabisa urasimu na unawasaidia sana wafanyabiashara na kuwapunguzia gharama za uendeshaji. Ndugu washiriki, Wizara ya Kilimo katika kipindi cha uongozi wa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli imepata mafanikio makubwa ikiwemo kuchangia nchi yetu kuingia mapema katika uchumi wa kipato cha kati kwa mwaka 2019. Serikali imefanikiwa kuajiri zaidi ya asilimia 65 ya nguvu kazi, kwa sababu watu hao wote wanaajiriwa kwenye sekta ya kilimo. Lakini kilimo pia tunaona kinachangia kwa asilimia 100 ya mahitaji ya chakula hapa nchini, na hii ni mafanikio makubwa sana kwa nchi kama ya kwetu. Lakini zaidi ya hapo, kilimo kinachangia asilimia 28.2 ya pato la taifa, yani GDP. Aidha, kilimo pia kinachangia asilimia 65 ya malighafi zote zinazohitajika katika viwanda vyetu hapa nchini. Chini ya uongozi wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli tumeweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye sekta ya kilimo, ikiwemo kuimarika kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na hivyo kuiwezesha nchi yetu kujitosheleza kwa chakula na lishe. Upatikanaji wa pembejeo pia umeimarika, lakini zaidi ya hapo tumeona masoko yameimarika. Lakini jambo kubwa ambalo limefanyika katika kipindi hiki ni kuhamasisha vijana wengi ambao wamesoma katika vyuo mbalimbali kwenda kushiriki katika shughuli za uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali kwa vijana, tumewahamasisha vijana na wengine tumeweza kuwapeleka mpaka nchi za nje. Hivi sasa kila mwaka tunapeleka vijana karibu 100 kule Israel kwenda kujifunza namna ya kuendesha kilimo, na vijana hao wametoa mchango mkubwa sana. Lakini vyuo vyetu hapa nchini vinawafundisha, kikiwemo chuo kikuu cha Sokoine, vyuo vya kilimo viko zaidi ya 14 vya serikali, vyuo 15 vya watu binafsi, vyote vinawafundisha vijana na kuwahamasisha kwenda kuanzisha miradi mbalimbali, kwenda kushiriki katika kilimo, na hii ndiyo maana nchi imeweza kuwa na utoshelevu mkubwa sana katika upande wa chakula. Kwa kuwa tuko kwenye kipindi muhimu cha kuamua nchi yetu kupata viongozi bora, napenda pia nichukue fursa hii ili kuwaomba na kuwasihi Watanzania kujitokeza kwa wingi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu, mwaka 2020, kutumia haki yenu ya kimsingi ya kikatiba kuchagua viongozi bora Watakaoliongoza taifa letu kwa kipindi kingine cha miaka 5, yani 2025. Daima tuendelee kutunza amani yetu, umoja na mshikamano wa kindugu ili uchaguzi mkuu umalizike kwa amani na salama. Mwisho nimalize kwa kuwashukuru tena wananchi wa mkoa wa Njombe kwa kukubali kushiriki nasi na kufanikisha maadhimisho haya ya aina yake ya siku ya chakula duniani. Hongera sana wana Njombe wote. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, sasa naomba niseme niko tayari sasa kufanya uzinduzi rasmi wa miongozo hii mbalimbali ambayo nimeshaisema, na nichukue fursa hii sasa kutangaza rasmi kwamba baada ya maadhimisho hayo, nikishamaliza kuzindua maadhimisho haya, nitakuwa nimeyafunga rasmi kwa mwaka 2020, nitakuwa nimeyafunga. Kwa kweli nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.